Ni furaha mpaka sasa hivi sisi pamoja na mashabiki wetu kupata ushindi wa nyumbani kwa goli 2-0, lakini mechi haijaisha mpaka sasa hivi tunaenda South Africa kutafuta pointi nyingine.
Nini imekuwa siri ya ushindi wenu? Kipindi cha kwanza mnaonekana hamkupata matokeo. Watu kama wakawa wanakata tamaa hivi, lakini kipindi cha pili mkaja kubadilika tofauti na kupata ushindi. Nini siri ya mafanikio yako?
Hamna timu, Marumo Gallants ndio timu ambayo ni ngeni, tumeenda kuiona kwa mara ya kwanza, tutacheza nayo. Hatuwezi kurupuka tu basi tukashambulia tu, hatujui uzuri wao wapi na ubaya wao wapi. Lakini kipindi cha kwanza hajapata magoli, tukawasoma. Kipindi cha pili basi kwa ataki na kuweza kupata magoli mawili.
Mwalimu Nasreddine Nabi aliwaambia nini mapumziko?
Hamna, ni akasema kujituma na kuweza kuwa press kwa juu ili tuweze kufanya makosa, tuweze kuwatumia ni makosa ambayo wanawafanya.
Wanasema Marumo Gallants ni timu ambayo kama kwenye rekodi yake mchuano hii msimu huu ilifungwa 4-1 ugenini, ikaja kushinda nyumbani pia 4-1. Ilifungwa 3-1. Timu pekee ambayo imefanikiwa kuifunga nyumbani na wewe ni FC Lupopo. Nyinyi mmechukua tahadhari gani kama wachezaji kwa rekodi hii?
Kwa mwalimu madhaifu yao ameshaona mechi za leo, basi na imani mwalimu ataweza kuwafanyia kazi. Kwa uzuri ataweza kuwakabili na baadhi ataweza kuwafanyia kazi, basi na imani mechi itakuwa rahisi kwao.
Mwisho nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamekuja kuwa support nyinyi?
Sisi tunawaambia tu kwamba tuombee dua, wataweza kusafiri, tusafiri nao, wasiweza kusafiri basi wakae nyumbani kwenye TV waangalie, tuombee dua wachezaji wao, basi na imani mechi itakuwa rahisi na sisi tutaweza kujituma kule, basi tuweza kuingia finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Pata magoli mawili nyumbani na pia hatujaruhusu goli la aina yoyote. Kwa kikubwa mchezo ushapita, tuna focus katika mchezo unaokuja marudiano, ambao tutaenda na plani nyingine, naamini walimu wataleta plani yao na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wa marudiano.
Nini siri ya mafanikio kwenye mchezo huu wa leo? Kwa sababu kipindi cha kwanza mmeonekana kuzuia vizuri, kipindi cha pili mkaja mkapata matokeo. Nini siri ya yote haya?
Wote tukiwa nyumbani, lakini pili lazima tupate matokeo mazuri. Ndio maana hata pale tulipopata goli pia tukaongeza umakini, kama itatokea nafasi nyingine tuweze kuscore, lakini kikubwa kutokuruhusu goli.
Umegundua Marumo Gallants ni timu ya aina gani? Ni washindani wa aina gani?
Ni timu nzuri, unajua timu mpaka inafikia hatua kama hii ina maana ni timu nzuri. Kwa hiyo tunajiandaa na tutafanya vizuri kwa kwao.
Matumaini yenu yako wapi sasa ili kumaliza mchezo wa pili South Africa?
Matumaini yetu ni makubwa, lakini tunaamini bado kuna dakika 90 za kipindi cha pili. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kufocus na kuangalia, kwa sababu mchezo bado haujaisha na wao wataenda kutumia uwanja wao nyumbani, lakini sisi tunachoangalia ni kwenda kupambana kwa 100% ili kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka katika hatua inayofuata.
Nafasi yako ya ulinzi, naona mwalimu anabadilika badilika, leo mlinzi wa kati, kesho mlinzi wa pembeni. Vipi kwa upande wako, ni wapi ambapo unaona ni sahihi kwako kucheza na ukacheza kwa hali ya juu?
Kwangu kokote ni sahihi kutokana na mipango ya mwalimu ambayo atanipa. Kwa hiyo kikubwa nasikiliza maelekezo yake na anahitaji nini na anataka nifanye nini. Kwa hiyo sehemu yoyote katika nafasi za nyuma anayonipa basi naweza kuitumikia na kuweza kufuata maelekezo yake.
Okay. Nashukuru sana.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.